I hope uko poa. Mimi naitwa Alice, siku nyingine tena karibu kwenye interview na Doris Mollel, Doris Mollel ambaye ni mmiliki wa Doris Foundation ambayo wameingia makubaliano ya kuwasaidia watoto njiti na Kiba Samakiba Foundation ambayo wametoka kuzungumza muda si mrefu. Tuko naye hapa, tunataka kufahamu vingi kutoka kwake, tuungane naye. Doris, mambo vipi?
Poa tu, za kwako?
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona sasa hivi mnaupiga mwingi.
Tunajitahidi kwa kweli, tunafanya kazi yetu.
Okay. Mama anaupiga mwingi na nyinyi huko chini mnamuobola muupige mwingi.
Ni wakati mzuri kwa sababu ni nafasi ambayo unapewa kama mtoto wa kike kuonesha uwezo wako, na wasichana wana uwezo siku zote. Ni kwamba tu muda wakati na yani muda na wakati sahihi wa kufanya nini ulikuwa bado haujapewa kipaumbele. Kwa hiyo muda wa kipaumbele umefika, tunafanya vitu vingi.
Kwa nini watoto njiti?
Historia ni nyingi. Nilizaliwa kabla ya wakati mimi mwenyewe, lakini kuzaliwa kabla ya wakati kunachangia kwa asilimia 40 ya vifo vya watoto wachanga nchini na duniani. Na kama kunachangia kwa asilimia kubwa hiyo ya watoto njiti, ina maana kumbe tukiondoa au tukilitatua changamoto ya watoto njiti, tukiitatua hiyo changamoto, tunapunguza idadi kubwa ya watoto wanaopoteza maisha duniani. Lakini pia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati huwa wana changamoto ya kupata ulemavu wa muda mrefu, yani wa muda mfupi na muda mrefu. Kumbe tukiweza kutatua pia changamoto ya watoto njiti, tunaweza kupunguza mpaka idadi ya walemavu tulionao nchini kutokana na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo changamoto ya watoto njiti ni changamoto kubwa sana na inaleta madhara makubwa ya kiafya kwa watoto wengi. Kwa sababu wengine haishi tu kwenye kuzaliwa njiti, atapata shida ya kuwa na sikoseli, atapata shida ya kuwa na asthma, mwingine atapata shida ya kuwa na utindi wa ubongo na mengineyo ambayo huwa yanawakumba watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo tumeamua kulileta hili kwa ndugu zetu Samatta na Alikiba kwa sababu wao kupitia ushawishi wao ambao wameufanya kwa miaka 6 sasa umekuwa na tija kubwa kwa jamii, na sisi tumeona kwamba ni vizuri sasa tushirikiane na wenzetu ambao wao ni wakina baba, wana watoto tayari. Kwa hiyo wanafahamu nini maana ya kuwa na mtoto akiwa anaumwa, je, akiwa njiti. Kwa hiyo nimeshukuru kwamba wameweza kushirikiana na sisi, na sisi kipekee tunawashukuru sana. Hawa ni mastaa wetu nchini, kila mtu kwa nafasi yake, mmoja kwenye mpira, mwingine anaimba, lakini kwenye kurudisha kwa jamii wote tunarudi kuwa wamoja. Tunaondoa ustaa pembeni, tunafanya kazi ya kuisaidia serikali ambayo tunaisaidia jamii yetu kiujumla, kwa sababu serikali ni sisi. Kwa hiyo sisi kama machampioni wa watoto wachanga nchini, kufanya kazi hii kubwa ni kutokana na nafasi nzuri ambayo na mazingira mazuri ambayo serikali imetupatia. Kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Afya kwa sababu tuko nao kwenye hili, na zoezi hili linakwenda kugusa maisha ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na sisi kwetu ni manufaa na ni furaha pia.
Wapo wachezaji pia ni mastaa, wapo wasanii pia ni mastaa. Kwa nini jicho lenu lilienda kwa Samakiba na sio labda Mayele, sio Faisali, labda sio Aishi Manula, ingawa nao pia ni influencer katika nchi yetu?
Kiukweli kama umetufuatilia vizuri, sisi tunafanya njia au tunatumia jitihada mbalimbali za kibunifu kutafuta pesa kwa ajili ya kununua vifaa ama kuboresha huduma ya watoto wachanga nchini. Kama umetufuatilia vizuri, umeona namna ambavyo tumeshirikiana na club ya Elements kufanya Party for a Cause, na kila mwaka msanii anakuwa anatumbuiza na viingilio vinanunua vifaa kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na hospitali ambayo tulichagua ni Sinza. Na kwa mwaka huu tena pia tutafanya hivyo hivyo na tutakwenda kuchangia vifaa tiba. Hivi karibuni tumefanya taarabu kwa ajili ya watoto njiti. Tulifanya taarabu na tukashirikiana na wasanii watatu, Sababu Chachu, Leila Rashid, Malkia Khadija Kopa. Yote hii ni kuleta hamasa na elimu kwa jamii kuhusiana na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Sisi tungeweza kwenda mabenki au kwa watu wenye pesa, watu wenye mashirika tofauti kupata hivyo vifaa tiba, lakini tumeamua kushirikiana na Alikiba na Samatta na wasanii wengine ambao tutaendelea kushirikiana nao na tulioshirikiana nao kwa sababu ya uwezo wao wa kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo wasanii wana nafasi kubwa sana ya kufikisha ujumbe kwa jamii, na tunawatumia wao ili waweze kutusaidia kufikisha ujumbe huu muhimu kwa jamii kwamba watoto njiti wanaishi lakini wakipatiwa mazingira bora, na kila mtu anaweza kushiriki kuwa sehemu ama chachu ya hayo mazingira bora.
Hamjaona jicho lenu kwa hawa watoto pacha Kula na Doto wake, kwa maana Simba na Yanga, ukasema tunataka tufanye nao kazi?
Simba na Yanga tulishawafikia. Siwezi kusema mengi juu ya hilo, lakini na imani kwamba makubwa mazuri yatakuja. Ushirikiano mkubwa utaendelea kutokea na tutegemee mengi sana kutoka kwenye taasisi ya Doris Mollel Foundation, kwa sababu tunajaribu kutafuta njia za kibunifu za kuweza kupeleka ujumbe kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwa wananchi, kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwa wananchi. Kwa hiyo Usishangae ikitokea nafasi kama hiyo ya sisi kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya jamii, kinawezekana. Na sisi tuna imani kwamba Simba na Yanga kucheza kwa ajili ya watoto njiti ni jambo kubwa sana kwetu, na litaendelea kuleta hamasa ya kupunguza ile asilimia 40 ya vifo vya watoto wachanga vinavyotokana na sababu ambazo kumbe tungeweza kuzitatua. Yamkini sio vifaa tiba, lakini pia ni uelewa. Unajua saa nyingine mtu tu akiwa anajua kwamba mke wangu akiwa mjamzito ni kitu gani nikifanye ili yeye asijifungue kabla ya wakati. Yaani tunajaribu kupunguza tatizo kutokea kabla hajatokea. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba tutaendelea kukusanya wafuasi wengi wa kijamii mbalimbali na kuweza kusaidia serikali yetu kupunguza changamoto hii kubwa tulionayo sasa hivi nchini ya idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kuendelea kuongezeka na kidunia.
Nani mngetamani mwanze naye, ni Yanga ama ni Simba?
Wote.
Kuna mmoja hapo mkubwa, mwingine mdogo, mwingine.
Mimi ni mpenzi wa wote, Simba na Yanga, na ningetamani siku moja wacheze kwa ajili ya watoto njiti na pia changamoto zingine tu za kijamii.
Ni wachezaji gani huwa wanakuvutia sana?
Mayele.
Kwa nini?
Basi tu yani napenda namna ambavyo anacheza na napenda namna ambavyo anaweza kumiliki uwanja.
Huko kwa watoto njiti, wapo watoto ambao wanazaliwa njiti, lakini pia wana malengo ya kuwa kina Mayele ambao umewataja wewe, kuwa kina Faisal, kuwa kina Chama. Una nini la kuambia wachezaji mpira ambao ni mastaa wetu? Wao wanaamini tu watu 60,000 pale Benjamin Mkapa akiwa wanawashangilia wanaona inatosha.
Wao ni wakina baba, wao ni sehemu ya jamii, wao ni sehemu ya wale ambao wanazaliwa kabla ya wakati. Siwajui wachezaji wote kwa maana ya wamezaliwaje. Yamkini inawezekana kuna mchezaji Simba ama yuko Yanga amezaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo ningefurahi sana kama akiungana nasi, ningefurahi sana kama na yeye akawa sehemu ya chachu kurudisha kwa jamii, na imani yangu ni kwamba uwepo wao kama wakina baba utawasaidia sana wakina mama kujiona kwamba wao ni sehemu ya jamii, hususan wakiwa katika kipindi kigumu cha kumlea mtoto, cha kumzaa mtoto, cha kumleta duniani mtoto na kumnyonyesha na kile kipindi chote cha ulezi. Kwa hiyo tunawasogeza wakina baba karibu, wajue changamoto zetu sisi kama wakina mama, lakini wawe sehemu ya kutusaidia kwenye malezi. Ndio maana tuna Samatta, tuna Alikiba. Mwanzoni wazo letu kubwa ilikuwa kuwaleta hawa kama sura ya wasanii, lakini pia sura kama ya wakina baba. Yes.
Dada Doris, niseme asante kwa timu yako, nafikiri tumepata cha kushibisha.
Asante, nashukuru sana.
Okay, sawa.